Well, watch me now. Ho, ho, come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Ain't nobody don't ask me, I'm just so fresh, so clean. Don't you think I'm so, I'm just so fresh, so clean. Ain't
Siku hizi kuna mahustlers, mabolers, wachakalikaji, vijana siku hizi wanajituma sana, lakini imetokea kwamba siku hizi watu wafanya mpaka biashara hatari sana. Na kama unajua siku hizi juzi kati tu kuna baadhi ya wasanii ambao wamekamatwa na madawa ya kulevya. Yaani imekuwa ni story ya muda mrefu sana. Kuna wengine wanatumia, kuna wengine wasanii wanafanya biashara hiyo. Mpaka imefikia wakati vijana hawa ambao wanafanya biashara hizi ambazo ni za haramu mpaka wakamstua mpaka waziri wa uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe. Mpaka picha yake akaonesha mmoja wa vijana hawa ambao wanajihusisha na biashara hizi za madawa ya kulevya. Kweli tupofikia vijana kama sisi vijana wa nchi ni sehemu mbaya sana. Sasa leo niko na legend, msanii wa long time sana, ambaye namuuliza swali moja ambao nitaanza naye kwamba je, msanii kuonekana kuwa famous, kuwa celebrity inakulazimu uishi maisha ya juu sana kiasi kwamba mtu hata anadiriki kufanya biashara za ajabu ajabu, mradi tu biashara hatari, mradi tu aweze kuishi maisha mazuri hapa mjini. Kwa hiyo karibu The Avenue. Naitwa Anganile. Kwa hiyo usiondoke, baada ya muda kidogo utarudi afa tutamwona tuko na nani.
Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard,
Work, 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 work.
Leo nipo na Single Mtambalike, lakini wengi mnamjua kwa jina la Richie. Ni msanii wa filamu kwa muda mrefu sana, ni mmoja wa ma legends ambao waliweka sanaa kwenye chati mwanzo za zamani sana kabla hata wengine ambao hawajakuja sasa hivi. Kaka, karibu.
Alright, asante sana.
Kaka Richie, hivi kuwa superstar inakulazimu uishi maisha ya juu kiasi kwamba hata mpaka wengine wanadiriki kufanya biashara ambazo sio biashara hatari, mradi tu mjini aonekane kwamba anaishi maisha mazuri?
Naam. Labda sijui nianzeje brother. Kuwa superstar kuna siri nyingi sana. Kuna siri nyingi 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 sana. Unapoamua kuingia katika usuperstar wa aina yoyote ile, lazima ujue kuna miiko na sheria zake. Nikisema hivyo na maana kwamba kuna kufikiria na kuamua na kutaka kufanya kitu fulani. Sasa wengi wanaweza kuwa wameingia katika fani kwa kushawishiwa, wengine wanaweza kuwa wameingia tu kwa sababu wanataka kuonekana au kuuza sura, lakini wengine wanakuwa wanataka kuingia wakiwa wanaamini kwamba nachokwenda kukifanya ni kitu ambacho najitambua. Being a superstar sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kina miiko kama nilivyosema mwanzo. It's like Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitamka neno moja akasema kwamba Ikulu ni mahala patakatifu.
Kweli kabisa.
Ina maana unapoingia pale kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vilikuwa vya kawaida pale tena haviruhusiwi. Nikizungumza hivyo nakuja tena kuendelea kujibu swali lako kwamba unapokuwa star kuna vitu ambavyo hutakiwa uvifanye, kuna maeneo hutakiwa uonekane ambayo yatakuwa yanalinda ule ustaa wako. Wengine sisi unatuona mpaka leo tuko kwenye game hii. Ina maana kwamba tulipotaka kuingia kwenye game tulikaa chini tukafundwa. Unafundwa, unaingia katika kazi fulani, kazi hiyo ina hili, huwezi kulewa ukadondoka, huwezi kufanya hichi, huwezi kufanya hichi, huwezi kufanya hichi, unaweza kufanya hichi. Sasa watu wengi hawajafundwa. Sasa kulazimisha sasa ile stardomity ndio tatizo.
We hali ya sasa hivi ambao unaona tuma ambazo zinawafikia wasanii wengi, unahisi bado msanii anaweza kaitwa kioo cha jamii kweli?
Well, msanii bado atabaki kuendelea kuitwa kioo cha jamii. Bado ataendelea kuitwa kioo cha jamii kwa sababu in front, mbele ya kama mimi mbele ya kamera na nitakuwa naelimisha jamii, lakini nyuma yangu naweza nikawa nafanya vitu ambavyo Sio vizuri.
Ndio.
Na wale watu wanaoniona katika eneo lile la kwangu haiwezi kuvunja ile sifa yangu kwamba na potosha jamii. Hapana, hapana. But kinachotakiwa ni kwamba mimi kama nimeamua kuingia, kama nilivyozungumza before kwamba ni kama nimeamua kuingia kuwa msanii, kusimama mbele kuwa kioo cha jamii, lazima niangalie maisha yangu yote kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard.
Work, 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 work.
Msanii atabaki kuwa kioo cha jamii, lakini hayo matendo yake mengine hayo, sisi tunamuita kioo cha jamii pale anapotuelimisha tu, lakini huko nyuma yake ni ngumu sana kuendelea kuwaita.
Lakini nje haoni kwamba maisha yake kwenye hata nyuma ya kamera bado wananchi wanamwangalia kwamba anatakiwa aishi ambavyo watu wanategemea kwamba yeye atoe mfano kwa jamii nzima.
Yeah. Hilo lipo, na ndio maana nilizungumza kwamba unapoamua kuingia kwenye fani fulani lazima ujue kwamba wajibu wako ni nini na yapi yanafaa, yapi hayafai.
Kaka, hizi tuhuma miaka nyuma zikuwepo sana sana madawa ya kulevya, wasanii na madawa ya kulevya. Na juzi kati tu hapa Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe ambaye akaonyesha picha ya moja ya wasanii ambaye anahusika na biashara ya madawa. Wewe unahisi kwa nini sana sana sasa hivi kwa wasanii wanajihusisha sana na biashara hii hapa?
Niseme tu kwamba naweza nikakataa.
Au ni umaskini?
No, kuna watu wanapata shortcut na wengine wanaingia kwenye game hili la kwetu, mimi nalita game. Wengine wanaingia game kutafuta njia za kupita, lakini sio wasanii. Wasanii ambao unaona wasanii ambao najiita na mimi msanii, ukiangalia nyendo zetu watu fulani fulani ambao ni wasanii wamesimama kwa muda na wanafanya mambo yao, wale ndio ambao mimi nawaita wasanii. Lakini mtu aliyokuja akacheza sini mbili, sini tatu, baadaye akafanya stupidity zake, tunakuja tunamuita msanii. Mimi hicho kitu ndo ninachokataa kwamba wale ni kuna watu wasanii na kuna wapita njia. Alikuwa anataka kupita kutafuta njia ya kwenda kufanya upumbavu wake au mambo yake, basi aende akaitwe msanii.
Lakini sasa hivi kaka, unajua jinsi majina yenu yalivyoharibika ni kwamba hata ukipanda ndege watu wanakusearch wewe mara mbili mbili kwa sababu wanajua huyu msanii anaweza kafanya kitu fulani.
Mimi hilo pia natetea, wasanii wanajitahidi sana.
Wewe unahisi kwamba sasa hivi nyinyi mnafikia kiwango hiki, wewe kama msanii mkongwe na kabla hujaanza interview usema wewe ni mwalimu, unafikiri ni wajibu wako kuwaonya na kuwashauri baadhi ya wasanii ambao wanachipukia?
Ndio. Yeah. Na ndio kama nilivyozungumza nilivyokuwa nimeanza, ni wajibu wangu.
Na unafanya hivyo?
Na wakati miaka ya nyuma, wakati nina kikundi cha kuigiza, cha kufanya mambo ya maigizo wakati wa nyuma, silaha yangu kubwa katika vijana wangu ilikuwa ninawafundisha kwanza maisha kwa ujumla, kujitambua, ndio hivyo vitu. Na wengi waliotokea kwangu unawaona jinsi wanavyokuwa na wanavyokwenda. Labda wakishatoka kwenye mikono yangu unaweza kukuta na tabia zao mbele ya safari, lakini wakati wako kwangu na wengine wanaendelea hivyo hivyo vizuri, hizi kashfa ndogo ndogo hakuna.
Kundi bado unalo?
Kundi sasa hivi nina kampuni, sina kikundi tena.
Una kampuni. Lakini bado una vijana ambao wanachipukia ambao unawasaidia.
Yep. Nachukua kwenye, naangalia mtu atanifaa kwenye kazi yangu na namchukua nafanya naye kazi tu.
Okay.
Yeah.
Na kama labda kwa hiyo ni Dar es Salaam au mpaka mikoani au popote?
Popote pale. Popote tu pale mtu atakayekuwa ananifaa kufanya naye kazi huwa anafanya naye kazi. Lakini lazima watazamaji na Watanzania wakae waelewe kwamba kuna mtu amecheza sini mbili kwa filamu ya mtu fulani, alafu magazeti yakaanza msanii wa kuigiza.
Ndio.
Ukimwangalia ameshafanya sinema ipi as a main character au supporting character, hana, lakini inabeba ile mwamvuli mzima, na sisi kama wasanii tunachafuka. It's true that ulivyosema, tukifika airport unaweza kuambiwa kwa sababu iliandikwa msanii, unaweza kusema hawa ndo zao, mbona huyu Richie sasa hivi mbona kishavu kinaanza kuzidi, isije akawa anapiga nani, anapiga za chini chini.
Unaweza kusearch wewe mara mbili zaidi yangu mimi. Wewe unataka kujua unapiga yeye kweli kabisa.
Hiyo ni kweli, lakini na lazima tujue tu kwamba, na lazima niseme kwa wale ambao wanataka kuingia au wanaingia, unapoingia katika fani ya aina yoyote, be serious. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut katika fani yoyote. Mpira, fanya mazoezi sana. Mwanafunzi, soma sana. Mwigizaji, fanya mazoezi, shika script sana.
Chochote sana, au niseme kwa bidii. Fanya hivyo vitu kwa bidii, utasimama. Hakuna shortcut.
Sasa kaka, movie za wenzetu wa nje unaweza kukuta mtu akaigiza bilionea lakini akawa ni mtu ambaye hana hata pesa kabisa.
Yeah. Exactly.
Lakini kwenye movie ukamwamini kwamba huyu ni bilionea.
Yes.
Mtu anaweza kuigiza jambazi lakini mtu ambaye ana roho safi kabisa kama Bolo Young.
Yeah, kama Bolo Young. Yeah.
Sasa sisi huku mtu akishaigiza tajiri unahisi na yeye akitoka nje ya filamu kwa maisha ya kawaida anahisi kwamba inabidi naye a maintain kwamba aonekane naye ni tajiri. Hawezi kuigiza na gari Vogue afu na akapanda daladala. Wewe unafikiri hiyo ni
Those are weaknesses. Hayo ni mapungufu tu. Kinachotakiwa pale ku maintain sio ile scene iliyoicheza ndani ya movie. Kinachotakiwa ku maintain pale ni ule jina lako na umaarufu wako. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kilindwe. Sasa ukilinda lile vogue ambalo tunaazimaga kuchezea film, ukaja ukataka kuonekana na wewe una vogue kweli mtaani, utabeba drugs.
Kuchezea filamu lazima ufanye madawa ya kulevya.
Utabeba drugs haraka sana, wala hutachelewa.
Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work.
Work, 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 work.
Lakini ukiwa unajua misingi ya kazi na kulinda heshima ya jina lako kama wewe, kutokana na heshima yako kwa jamii na kujulikana kwako kwa jamii, basi utaishi maisha ya kawaida mazuri ya standard ambayo wewe mwenyewe utajitahidi kutokana na uwezo wako na kipato chako, utajitahidi kwa balance kidogo na wewe uonekane kama wewe. Lakini hivi hivi kweli tutabeba unga.
Kaka, labda ukiachana tu na wasanii, hata si vijana wengine ambao hatufanyi kwenye sanaa, lakini umaskini ni kitu ambacho kikubwa sana nchi yetu, na labda ni moja ya kitu kinawashawishi vijana kuingia kwenye madawa ya kulevya. Na nyinyi kama wasanii mnaigiza maisha ya kweli, filamu za kutosha mnafanya za kuelimisha vijana kwamba biashara hii ni ya haramu na ni hatari, watu wanakufa kwenye biashara hii. Nyinyi mnafanya filamu za kutosha ambazo zinafundisha elimu kama hiyo?
Hatukidhi kiu ya Watanzania kwa nyanja hiyo, kwa sababu filamu yetu sasa hivi imebadilika, inakuwa sana biashara. Lazima ufanye kitu ambacho mwisho wa siku utauza na upate chochote. Kwa hiyo filamu nyingi zinakuwa sana ni infotainment. Yaani ni tunatoa information na tuna entertain kiasi, ndo huko sasa na live story, lakini moja kwa moja za kuelimisha itakaa sana sokoni, itakaa, haitauza sana.
Ni mapenzi. Aina haitauzika.
Kwa hiyo sasa tunachomeka chomeka tu, sababu nia yetu sisi tunaelimisha.
Kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo sasa tunachokifanya tunachomeka chomeka tu element ndogo ndogo tu za drugs au vitu gani au vitu, tunaelimisha kwa ili mtu asije ikawa moja kwa moja ni ya kuelimisha. Kwa hiyo tunafanya, lakini ndio maana nikasema haikidhi pale tukaleta sinema kabisa au drama kabisa ya totally madawa ya kulevya, kidogo inakuwa ngumu kwenye soko, kwa sababu watu wa Tanzania wengi wanataka wacheke, wanataka sijui wafurahi.
Kuhusu ile elimu ya madawa ya kulevya.
I don't know. Watu wengi, kila mtu ana tabia zake, lakini mwingine anataka akikaa kwenye television yeye aelimike, apate na kitu atakachoelimika. Wapo ingawa sio wengi, lakini wengine wanataka wacheke tu, hata kama huna message ya akicheka anaona raha.
Anafurahi, anaona. Sasa
Ndio weakness ya watu wengi ilivyo.
unafikiri kwa nini ili janga kwa miaka hii sasa hivi vijana wengi tunatumia madawa ya kulevya na tunauza? Achana na wasanii. Wewe kama kijana Mtanzania ambao unaishi hapa Dar es Salaam ambapo kweli kila sehemu kila kona kuna madawa sehemu nyingi. Unafikiri kwa nini ni tatizo kubwa kwa sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma?
Hilo tatizo lina mapana makubwa, ni tatizo kubwa kidogo. Kwanza niseme labda ni lack of education. Elimu tunayoipata mpaka tunamaliza primary school, watu bado hawajajitambua.
Kujitambua kivipi yani?
Kujitambua, watu wanakwenda mpaka A level bado hawajajitambua. Mimi ni nani? Umenielewa? Mimi ni nani? Natakiwa nifanye nini? Maisha yangu yako vipi? Kwa hiyo sasa ukishajijua wewe ni nani na unataka na hali yako uliyokuwa nayo unapambana nayo vipi, unajikwamua vipi, hiyo sasa kidogo unaweza ukasonga. Hakuna decision making, hakuna mtu mpaka anamaliza A level hawezi kuwa na decision making. Kwa nini nakwenda kufanya sanaa? Kwa nini naenda kulima?
Umeelewa?
Mm.
Watu hawajui, wanafanya tu kwa sababu wanafanya. Lakini tukiwa tunajua tunafanya hichi kwa maana gani, basi itakuwa ni rahisi sana kupunguza hivi vitu. Kwa sababu it's true that mimi watoto, mimi nimezaliwa Ilala, nimekulia Ilala.
Mm.
Mambo ya drugs huko kwetu sisi ndio alianza zamani sana. Tunaona watoto fulani walianza, walikuwa wajanja, waliharibika. Unamwona mtu anakuwa alifanya akaharibika, alafu unaona unaenda una smoke. Wengine kabisa waliona fulani aliumia, fulani aliumia, fulani alipotea, na wao bado wana.
Mm.
Kwa hiyo unajua, sasa unajiuliza hivi hivi inakuwaje?
Kule kule anaenda.
Kuna maswali mengi mtu anajiuliza, hivi inakuwaje? Huyu hakuona fulani afanya hakuona. It's like dada zetu. Kuna tatizo moja sana kwa wakina dada. Wakina dada waliovuma vuma, sijui fulani mzuri, sijui nini, lakini mwisho wanaishia wapi? Kwanza wanakosa ndoa, wengine wanapata nani maradhi, au wengine wanaambulia kuzalia nyumbani tu watoto wengi. Lakini msichana mwingine akikua, alimuona mkubwa alifanya na yeye kule kule.
Kule kule anafuata.
Sasa unajiuliza, hawajiulizi au ni hizo nyingi.
Kwa
Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwamba watu hawatujitambui, elimu ya kujitambua watu hatuna tu. Tukijitambua easy, unaweza si unafanyia kazi makosa ya wenzako, ndio rahisi kuliko vyote.
Kweli kabisa.
Sasa hatujitambui, kwa hiyo hatuoni yale yote.
The bigger the bill, the harder you ball. Well, I'm throwing mine, 'cause my money long. The quicker you're here, the faster you go. That's why where I come from, the only thing we know is
Kabla ya kuongea kuhusu kazi yako mpya, movie yako mpya, unafikiri movie zetu, kabla hatujaanza kipindi mko tunabishana na mmoja wetu hapa jamaa kwamba movie zetu zina utamaduni wetu sisi wa Tanzania au tunaiga utamaduni za nje kwa movie zetu sisi?
Ndio wengi wanaiga. Wengi wanaiga, na hilo ndio kosa kubwa. Wanaamini kwamba wao wanajua, wale wao wa huko. It's true, wengine wanajua, lakini tusikae tukatambua kwamba sisi hatuna tamaduni, hatuna vitu vizuri, hatuna nini. Vyote hivyo sisi tunavyo. Ni kubadilisha tu vitu fulani vije kikwetu kwetu, mambo yaende, lakini wengi wanaigaiga sana. Yeah.
Lakini still we msanii wa nje gani mbona unampenda? Msanii gani wa nje mbona unampenda?
Nje ya nchi napenda sana Wamarekani.
Msanii Denzel Washington.
Denzel, yeah.
Kwa nini kwa nini unamkubali Denzel?
Miaka 800. Ana uwezo mkubwa sana wa kuchukua character na kuivaa na ikawa ya kwake. Unajua kucheza character sio kusema sema ucheze tabia zako binafsi. Ni kuvaa character ya askari, umvae askari umcheze. Umvae character ya dokta, umvae dokta ucheze. Umvae baba. Sasa wale wengi na mzee Harrison Ford, ya wale watu wanajua, wala hawana wasiwasi wale.
Na kwa Tanzania unamkubali nani?
Tanzania wapo watu wanajua.
Kama
Wapo wengi. Wengi wanajua.
wewe mbona mkubali? Nataka umtaje kwa jina, mbona mkubali wewe? Ambao yani hata wewe ukiigiza unasema, yule mtu fulani namkubali sana kazi yake anaifanya.
Unajua kuna maarufu na kujua kuigiza, vitu viwili tofauti.
Nataka mtu ambaye anajua kuigiza ambao wewe unamkubali.
Namkubali wako wanne watano, yuko Jacob Steven, yuko Salm Ahmed, kijana mmoja nilicheza naye movie mimi anaitwa Gabo Zigamba, yuko Haji Adam fundi. Fundi kweli kweli. Umeelewa? Kuna watu wanapiga, yani mpaka una enjoy. Kuna mtu anaitwa Vincent Kigosi. Yeah, Majembe.
Sawa, kaka, una movie yote mpya ambao labda umeitoa karibuni au unatarajia kuitoa?
Well, nina Uyoga. Uyoga bado iko sokoni na movie mpya inaitwa Safari.
Na Safari lakini bado haijatoka au imeshatoka?
Safari ipo. Zipo zote hizo nilizokutajia ziko na nini.
Imeshatoka sasa hivi.
Kuna Uyoga iko sokoni. Nimecheza na Yvonne Sherry, Mona Lisa, na Flora Mvungi.
Okay.
Nimecheza streamer nyingine inaitwa Safari. Nimecheza na Irene Uwoya, Chuchu Hans na Albert Msuya. Na nyingine ambayo niko katika post production, mwisho mwisho itaitwa Kitendawili.
Ndio inatoka baadaye baadaye. Kitendawili.
Aibu. Aibu mo.
The bigger the bill, the harder you ball. Well, I'm throwing mine, 'cause my money long. The quicker you're here, the faster you go. That's why where I come from, the only thing we know is.
Kaka, mimi nimekuangalia kwa muda mrefu na movie zako na ni mmoja wa wasanii ambao umeweza kumaintain. Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi bado unang'ara kwenye filamu?
Well, kama nilivyosema, mimi history nikuambia haraka haraka, mimi sikupenda kuigiza mwanzo. Nilikuwa na uwezo, Lakini sikupenda. Eji miaka ile ya nyuma sisi tulikuwa tunawaza kwenda nje. Mimi mpango wangu ilikuwa tayari nimeshatengeneza passport, nilikuwa naenda kuishi Los Angeles. Lakini unfortunately alikuja rafiki yangu mmoja anaitwa Raymond Allen au Bishanga Bashaija. Alikuwa ananisaidia ufundi wa magari pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo alitokea tu kunipenda katika ufundi, tukawa mabest. Ubesti wetu sasa akanikuwa kuna kipindi kinaonyeshwa televisheni, kwenye television walikuwa wamekosa mtu, akaniomba mimi nimsaidie, nikakataa kata kata. Alinibembeleza, akanibembeleza, akanibembeleza. Mimi mipango yangu ya kwenda kuishi Amerika, unaniingiza kwenye mambo yenu haya ya kuigiza igiza. Basi ilikwenda mpaka nikaona sasa huyu ananikera, huyu nitamkataliaje? Nikamwambia shangazi, nilikuwa nakaa shangazi yangu. Nikamwambia shangazi, huyu Raymond bwana ananibembeleza, sijui niende kwenye ma TV huko bwana, mambo ya kuigiza. Akaniambia fine, you can go, unaweza kuwa kama kina Fresh Prince. Shangazi ambaye angeulizwa na wakina baba kwa nini mtu anaharibika, mtoto anaharibika, kashakubali. Sasa nikaona hapa ninafanyaje? Nikaenda kitu cha pili, nikaenda kwa girlfriend wangu ambaye ni mke wangu ambaye niko naye mpaka sasa miaka hiyo. Alikuwa girlfriend bado sijamuoa. Nikaona sasa na yule girlfriend naye akiniona kwenye ma TV tena kwenye michezo ile, sintaachwa. Umeelewa? It's true story. Girlfriend naye nikamwambia vipi huyu rafiki yangu anaokujaga unaomuonaga hata tuone kwa TV huyu, kwa hiyo unasemaje? Akaniambia fine. Nikasema girlfriend aliniruhusu ambaye ataniacha, kakubali. Shangazi ambaye atawajibu akina baba kwa nini mtoto kaingia kwenye hayo mambo. Nikamwambia nitakusaidia na kuchezea michezo mitatu. Nikamwambia Bishanga, tafuteni mtu. From that point nilivyoingia mpaka sasa mimi ni mwigizaji, lakini kitu cha msingi nimeruka point. Point ni kwamba wakati nimemwambia shangazi vile, nilipotaka kwenda akaniita akaniweka chini.
Ndio.
Akaniambia star haendi bar, hatoki bila appointment, hanywi kupindukia, hachukui chukui vitu vya ofa, yani misingi yote. Ndio maana nataka tangu zamani mi huwezi kunikuta kwenye front pages ovyo ovyo, kwa sababu nilifundwa.
Kweli kabisa. Na sasa hivi inabidi vijana wafundwe.
Wanatakiwa waeleweshwe, wajue nini unakwenda huku unafanyaje.
Lakini nani atawafunda?
Sasa watu wanaingia ingia tu sinema industry.
Si ndio nyie? Richie, ndio nyie kuwafunda, nani atawafunda zaidi ya nyie wenyewe?
Lazima ujue ukiwa star, star anaishi vipi, anakuwaje, anafanya. Sio star kwenda kubeba drugs.
Kaka, sasa hivi kijana kuangalia Mtanzania ambao labda ugumu wa maisha ulimfanya mpaka naye atake kufanya biashara ya madawa. Na sasa hivi anakuangalia, unamwambia nini? Labda muangalie Mtanzania ambaye sasa anakuangalia.
Well, labda tu niongee na Watanzania wenzangu, vijana wenzangu kwamba umaskini sio kitu chema. Hakuna mtu anayependa ambaye atakayetaka kuwa maskini. Umaskini unatia unyonge, umaskini unapunguza hata upeo wa akili. Lakini lazima tutambue kwamba tunataka kufanya nini kwa wakati gani ili iwe nini. Usikate tamaa. Sisi wengi unaotuona katika industry, wengi footballer, wacheza mipira, nini waliofanikiwa, walitia bidii katika shughuli wanayoifanya. Shughuli ziko nyingi sana na fursa ziko nyingi sana. Angalia Mungu kitu alichokujalia. Kila mtu kuna kitu ameumbwa nacho ambacho yeye Mungu ndo alichomjalia. Sasa angalia wewe Mungu amekuweka wapi, fanya hicho kitu. Acha shortcut, acha kufikiria kubeba drugs, kwa sababu hata ukibeba drugs mwisho wa siku utashikwa tu na maisha yako yatakuwa mabaya, otherwise utaishia sehemu mbaya. Tunawapenda Watanzania, tujitahidini sana sana sana, tupambane ili tujenge nchi yetu. Asante.
Jamani, mimi sina kuongeza, mmemsikia wenyewe. Tuko na Single Mtambalike au mnamfahamu kwa jina la Richie. Kwa mbongo mwenzangu, kazi zipo nyingi, kamua kaka ili utoke, lakini biashara hizi huku za madawa sidhani kama ina faida sana. Hata kama faida ya haraka ipo, lakini msala wake mkubwa sana. Okay, interview na Richie natumaini mmesikiza mmeona vya kutosha, mmesikiliza, na pia unajua unaambia mtu mwenye busara, mtu mwenye busara haambiwi mara mbili mbili. Okay, neno la leo ni kwamba umezaliwa original, usiishi kama copy ya mtu mwingine. Yaani usimkopi mtu sababu wewe umezaliwa kipekee kivyako vyako, usiishi kama unamuiga mtu mwingine. Kuwa wewe, yani be real, kuwa mwenyewe, yani usige mtu. So neno la leo hilo hapo. Kipindi cha nyuma nilikuwa natumiwa video mbalimbali, lakini leo mtu kanitumia picha moja. Yaani hapa mjini bwana, yaani mtu ana hustle mpaka kuna matrafiki feki. Sasa sijui tunapoelekea ni wapi, lakini picha hii hapa ya Traffic fake ambao alikamatwa mitaa ya kati pale. So hiyo picha leo. Na wewe kama una picha ambayo unahisi ukinitumia hata video ambayo ni nzuri kushare na watu wengine, nitashukuru sana. Namba yangu ya WhatsApp naiona hapo. So jamani, tutumiane kwenye The Avenue.
Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard,
Work, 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 work.
Mzee mwenzangu, TV ni kufahamisha, kufundisha na kuburudisha. Natumaini vyote vitatu umevipata kwenye kipindi cha The Avenue. Mpaka next time, naitwa Anga. Anganile ukipenda. Facebook, Twitter, WhatsApp, tuwasiliane as always. Peace, I'm out.
The bigger the bill, the harder you ball. Well, I'm throwing mine, 'cause my money long. The quicker you're here, the faster you go. That's why where I come from, the only thing we know is the bigger the bill, the harder you ball. Well, I'm throwing mine, 'cause my money long.
Alright.
Kaka, shukran sana bwana. Shukran sana.
Kimeenda vizuri kidogo.
No, yani sio kidogo sana.
Okay.
Sana sana.
Bye.
That's why where I